Mmenyamaza kimya, hamna mtu aloongea. Karudishwa tena Jennifer Lopez juzi Saudi Arabia anakuja kucheza mziki uchi. Waislamu mmenyamaza kimya. Mji ule una miji mikuu hiyo miwili, Maka na Madina, mmenyamaza kimya, hamna mtu anaoliongelea hilo hayo maswala. Mashehe wakubwa waliotaka kutoa siri wamefungwa na wengine wameuliwa, mmenyamaza kimya. Ila likitokea jambo watu wanalifanya ambalo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, mnamsingizia Mwenyezi Mungu kafanya hivi, Mwenyezi Mungu kafanya hivi. Mwenyezi Mungu mtu wa kughadhabika? Mwenyezi Mungu anapitisha kadar, ataipitisha kadari, jambo fulani ataliitikia, litapita, lakini bado maangamizi hajafanya. Anatutizama miaka na miaka, generation na generation. Jennifer Lopez kaenda kucheza mziki Saudi Arabia, Riyadh, akiwa uchi, wakaeka picha ya mfano wa Alkaba pale, imechezwa uchi na watu wamelalamika, lakini Waislamu kimya. Jennifer Lopez kaenda kumock, yani kuleta utani na Alkaba, eh? Alafu tunasema sisi Waislamu Mungu sijui anafanya nini. Watu wanamdhihaki Mwenyezi Mungu, anamdhihaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya miji ambayo ile ile aliyetuachia. Leo mimi mwendawazimu, mimi mshirikina, mimi kila kitu. He, tuangalieni nafsi.
Saudi Arabia have just mocked the Kaaba. The end is coming closer. First in Riyadh season where they have people dancing around this cube, which coincidentally is not the Kaaba. And then a fashion show with people walking around this cube, which is coincidentally also not the Kaaba. Let's say they didn't mock the Kaaba. What about the concert, the haram music, the half-naked performance by J-Lo? This is the holy land of our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. Why out of all designs, why did it specifically use this specific cube? Just another sign that the end is truly coming close. Allah protect us from the fitna of this dunya.
Ni nafsi zetu, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuwe na haki, eh? Mimi mshirikina nawafundisha watu kufungua kodi, nawafundisha watu kuzijua kodi za mashetani, za kina Dajali, kuhusu kalenda, kuhusu nini, kusaidia watu. Mimi mshirikina. Yule rais yule anaenda kuleta wanamuziki kila siku akafanya ya nuni wa Firauni, watu mnanyamaza piu kimya, hamuongei, hamsemi, hampigi kelele, hamtoi mawaidha, hamfanyi nini. Alafu leo Mungu atuone sisi Waislamu atulipie kwa ajili ya Gaza. We nyie. Hey, nyie. Hivyo wapelelezi huwa wakitaka kulijua jambo, si huwa wana wale ma CID, ma CIA, ma FBI, wakitaka kulijua jambo huwa wanajigeuza kuwa wendawazimu. Unaweza ukakutana na mwendawazimu pale, kumbe mpelelezi akajifanya kichaa, akafanya nini. Kwa sababu gani? Mwendawazimu huwa anadharaulika, yaani mtu anamdharau, kumbe mwenzake pale ana yake. Na pia jambo jingine, hata wale wendawazimu wale wanaogeuzwa katika mambo ya uchawi, wendawazimu, kwa sababu wana vitu fulani ndani yake, kuna madini ndani yake, basi sawa. Na ushirikina pia una faida na hasara, eh? Basi sawa. Sasa nakwambieni hivi kitu kimoja, tuache unafiki. Tunajifanya sana kwamba kushadidia mambo, sijui Mwenyezi Mungu kafanya hivi, Mwenyezi Mungu kamlaani yule, Mwenyezi Mungu kampiga yule, Mwenyezi Mungu kamhukumu yule. Hivi Mwenyezi Mungu mnamchukulia katika daraja gani? Yani kwamba Mwenyezi Mungu ni mtu wa ghadhabu sana wa kulipiza visasi. Mwenyezi Mungu hana kisasi, Mwenyezi Mungu ana subra. Mwenyezi Mungu aliiumba subra, ndio maana hata sisi waja wake aliotuumba akatuambia tukipata na mitihani tuwe na subira, kumsubiria yeye atuvushe, apitishe kadari yake, atuvushe katika ule mtihani.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio mtu wa visasi. Ingekuwa mtu wa visasi angeanza kulipa. Mmenyamaza kimya wakati Saudi Arabia wamemleta yule mwimbaji mwaka juzi kutoka Australia, alikuja akawatukana mitume juu ya steji. Waislamu mlinyamaza kimya, hamna mtu aliongea. Mlinyamaza kimya, hamna mtu aliongea. Karudishwa tena Jennifer Lopez juzi Saudi Arabia anakuja kucheza mziki uchi. Waislamu mmenyamaza kimya. Mji ule una miji mikuu hiyo miwili, Maka na Madina. Mmenyamaza kimya, hamna mtu anaoliongelea hilo hayo maswala. Mashehe wakubwa waliotaka kutoa siri wamefungwa na wengine wameuliwa. Mmenyamaza kimya. Ila likitokea jambo watu wanalifanya ambalo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, mnamsingizia Mwenyezi Mungu kafanya hivi, Mwenyezi Mungu kafanya hivi. Mwenyezi Mungu mtu wa kughadhabika? Mwenyezi Mungu anapitisha kadar, ataipitisha kadari, jambo fulani ataliitikia, litapita, lakini bado maangamizi hajafanya. Anatutizama miaka na miaka, generation na generation, anajua yeye ndo alouumba ulimwengu na yeye ndo anojua kila kitu kinachotendeka humu.